Baada ya kupigwa na kuumizwa vibaya, simu yangu ilipochukuliwa, iligongwa chini kwenye floor, ikagongwa, ikagongwa hadi ikapasuka pasuka, na wakachukua wakatupa kwa dirisha kutoka fourth floor hadi first floor. Simu hivyo ikaisha, ikapasuka pasuka hivyo, nikiangalia tu, nikashindwa cha kufanya. Wameenda, wametuacha na maumivu, tumeumia, mwili mzima imeumia, tunatoa damu, na hata hawashughuliki. Tukaachwa hivyo. Nikaendea Mkenya mwenzangu, nikamwambia tutafanya aje? Tuko katika hali mgumu, ndio hii tumeumizwa, tunavuja damu vibaya, hakuna matibabu tutapewa huku, tutafanya aje sisi? Mwenzangu akaniambia, niko na simu zangu mbili hapa. Moja nilipeana kule ofisini, lakini mbili niko nazo. Tukachukua simu, tukapiga mapicha. Baada ya kupiga mapicha, tukatuma ofisi ya Kenya, tukawaelezea kila kitu. Baada ya kutuma kwa ofisi ya Kenya, tukapiga hizo picha zingine tukatuma kwa media, tukiomba usaidizi tusaidiwe. Baada ya kuomba usaidizi, baada ya kutuma picha zote kwa ofisi ya Kenya, ofisi ya Kenya tena wakatumia baba ofisi picha zenyewe, tena wakimuuliza kwa nini ametuchapa. Baba ofisi tena akarudi mara ingine, tukapigwa tena, tukapigwa vibaya, tukapigwa vibaya zaidi. Alipotupiga, akaambia Mwethiopia atufungie kwa miaka 2 hapo juu, na hakuna chakula tutakuwa tunapewa. Atakuwa anatupea chakula siku yenye mwenyewe anataka. Hivyo ndiyo alikuwa ametoa orders zake. Si tukabaki hakuna lingine ila tu ni kumsikiza. Tukafungiwa na wakatoka wakaenda. Walipotoka wakienda, wakarudi. Kurudi wakarudi wakatuonyesha hizo picha wakisema picha zimetumwa kwa media. Akakuja mara zingine tena akiuliza nani ametuma picha kwa media.